Sisi miaka mingi sana tumekuwa tukienda maandamano, tunaambiwa ati Wajaluo ni wajinga, wanabomoa mali yao huko Kisumu, wanabomoa mali yao Homa Bay. This time round Wajaluo wa Homa Bay, wa Migori na Kisumu na Siaya hawajaenda maandamano. Round it is our time pia ya kuangalia TV venye watu wanaandamana ndani ya majani chai, ndani ya muguka na ndani ya cabbage, au pia waharibu mambo.
Kama tutakaa hapa tuanze kuongea mambo ya jamii. Wakati watu wanaingia pale wanafanya maandamano, hawaandamani tu mtu ni Mkikuyu ama mtu ni Mjaluo. Kariuki amepigwa risasi ni Mkikuyu. Kuna kijana alipigwa risasi hapa Mweki ni Mkikuyu, lakini hatuangalii Ukikuyu, tunaangalia haki ya hao vijana. Juzi tu hapa wakati vijana wanapanga hiyo maandamano,
Oda bwana, oda, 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 oda. Oh, Mr. Speaker, maandamano ya leo sijui kama imeenda mzuri ama mbaya, lakini Mr. Speaker, niko na maneno machache kwa hii maandamano ya kwamba watu wanaenda juu ya kijana mwenye Ojwang mwenye aliuliwa, sijui huyu wa Githumu mwenye alipigwa risasi, na wenye wanafaa walie sana hii Kenya ni Waluya na Wajaluo, kwa sababu sisi ndio vijana wetu wamekuwa wakipigwa risasi wakiuliwa kwa hizi maandamano. Na mimi nashangaa na maandamano ya raundi, naona sijui mimi ndio naona vibaya, kwa sababu watu wenye wanatoanga raundi wanajifanya wanalia sana, mpaka wengine wanapaka mate kwa macho, wakidanganya hiyo kitu ni uchungu kwao sana. Na wakati walikuwa kwa serikali, Mr. Speaker, huyu Baby Pendo wameua tu hapa, hiyo maneno ikanyamaza. Mkono ya Chris Msando bado wameweka tu hapa Kiambu, hiyo bado nimenyamaza tu. Lakini sasa hii ya Ojwang watu wamekasirika mpaka leo nimeona. It is my first time kuona Mkikuyu anawacha kusumbuana na Kanjo Muthurwa, anaenda kupigwa risasi town, ati ameenda maandamano. Na hao ndio watu ambao wanakuanga business community. Kwani hii raundi hii na mtu anaenda maandamano ya Ojwang na anasema Ruto must go. Kwani Ruto akienda Ojwang atafufuka? My friend, sisi kama Wajaluo nataka kuambia Wakikuyu ya kwamba kijana yetu aliolewa ambaye anaitwa Ojwang na tumeconfirm alishakufa na hawezi fufuka. Tumewachia Mungu, hatutaki maandamano. Sisi miaka mingi sana tumekuwa tukienda maandamano, tunaambiwa ati Wajaluo ni wajinga, wanabomoa mali yao huko Kisumu, wanabomoa mali yao Homa Bay. This time round Wajaluo wa Homa Bay, wa Migori na Kisumu na Siaya hawajaenda maandamano. Round it is our time pia ya kuangalia TV venye watu wanaandamana ndani ya majani chai, ndani ya muguka na ndani ya cabbage, au pia waharibu mambo.
Hapa niko na Wajaluo.
Order, order, order.
Upeleke Ujaluo huko.
Sawa. Majina naitwa.
Songa kwa kamera.
Aliwa chief songa huko.
Ah, don't harass him.
Order, order, order.
Usinipeleke mbio. Pole pole. Sawa.
Almost.
Tumekuwa maandamano leo hii na tulikuwa na Wajaluo. Mbona mnasema wakuwa maandamano? Na hii maandamano haikuwa ya Wajaluo ama Mount Kenya, ilikuwa ya Wakenya wote, kwa zile vifo zinakuwa tunauawa, ama wewe wako akiuawa unaweza sikiaje? That's why tunaenda kustopisha. Kwa hivyo usiweke ni kama ilikuwa kilio ya side moja. Sawa.
Sawa.
Hatujui Wajaluo, tunajua Wajaluo. Wewe kaa chini bwana.
Nuru Okanga bwana, mi ukiongea uwanga nimenyamaza. Sawa. Una heckle, unapiga kelele. Mr. Speaker, jamaa amesema kutoka Mount Kenya ya kwamba leo kuna Wajaluo walikuwa maandamano. Mr. Speaker, si mara ya kwanza. Hiyo mwaka yote Wajaluo wamekuwa wakienda maandamano. Kwa media tunaona Wakikuyu wanatutusi ati Wajaluo walikuwa wanaenda mbele kwa maandamano wanang'oa reli na Wakikuyu wanabeba. Hata raundi pia tulikuwa tumeenda. Mbomoe maduka zetu sisi tubebe. Si hizo maduka ni zenu? Kwani kuna Jaluo na kuna duka Nairobi? Sisi pia Sisi pia saa hii Wajaluo wenye wanaenda maandamano, usibomoe duka, kaa nyuma, angalia Kikuyu abomoe duka yake wewe mwenyewe, akitoa nje chukua, peleka kwa nyumba, kwa sababu mimi sina biashara. Mimi biashara yenye ninafanya hapa Nairobi ni ya kuuza dawa ya mende, sumu ya panya. Hiyo ni biashara gani hata ukivunja duka yangu? Kwa hivyo raundi hii it is our time. Kwa sasa hivi yenye William Samoei Ruto ametupea subcontract kwa hii serikali yake, hii serikali ya Ruto, Mr. Speaker, hii serikali nafaa tulinde na mkono mbili. Na Mr. Speaker, nataka kuambia Wakenya, hii vita yenye unaona tumeanza Kenya hii ya Ruto must go, hii ndio vita ambayo ilianza kwa hii country ambayo inaitwa nini, hii Kongo. Hiyo ndio vita ilianza hapa Kongo, na hiyo vita ikaenda hivyo mpaka saa hii hakuna Mkongo anaweza ishi kwao. Wakongo wote wanauza kahawa hapa, na ukiwauliza wanasema wako ng'ambo. Huyu mtu saa hii ako hapa Kenya, ukimuuliza anakuambia ako ng'ambo na anauza kahawa ng'ambo. Na huyu mtu akitongoza msichana saa hii hapa Kenya anasema ametongoza msichana ng'ambo. Hii Kenya ni ng'ambo. Kwa hivyo sisi pia hatuwezi kubali ng'ambo yetu iharibiwe. Sisi pia tuna protect ng'ambo yetu venye nini, venye Amerika pia wana protect mali yao. Kwa hivyo mimi nataka kusema hivi, Mr. Speaker, kwa wale wenye wanaandamana, mimi sasa siwezi enda maandamano kwa sababu zile vitu zenye nilikuwa nataka. Umejua si Wajaluo tulikuwa wajinga sana. Tulikuwa tumeambiwa ati serikali ni shares, na mimi nilikuwa mjinga tu kuwa na share zetu. Sasa hivi William Samoei Ruto ametupea share yetu. Sasa kama amenipea share, mimi naenda maandamano kufanya nini? Kwa hivyo mimi nataka kuambia Wakenya, sisi sasa hivi tuko kwa serikali na hiyo serikali ndio tuna support mpaka 2027. Mpende msipende, kwa sababu Wakikuyu wametuzoea sana. Saa hii sisi Wajaluo, Raila amekuwa akichochea maandamano na akienda maandamano unampata yeye pia kwa maandamano ya juu ya gari, lakini yeye Mbuta Lukanzo anachochea maandamano na kesho anaangalia kwa TV, na ndio kwa maana William Samoei Ruto amezima hizo TV ndio Mbuta Lukanzo asione. Hakuna venye Mbuta Lukanzo anaweza chochea vijana wa Kenya ati makuzo makuzo makuzo. Hizo makuzo anajua tu wakati ashatolewa kwa serikali. Wakati ya kwa serikali naye hawezi jua makuzo.
Kwani anakuja na gari ya moshi.
Hello, Mr. Speaker, sir. Hello, Mr. Speaker, sir. Nauliza,
Semu nyamazi. Ongea.
ni Wajaluo tu peke yake ndio wamefanyiwa madharau ama ni Wakenya wote ndio wamefanyiwa madharau alafu ndio akuje kuongea?
Umemaliza. Mr. Speaker, Mr. Speaker, order, order, order. Mr. Speaker, mimi nashangaa. Kenya siku hizi inabadilika. Na hii ndio Kenya yenye tulikuwa tunatamani. Kama Mkikuyu sasa anaweza chukua time yake kutoka asubuhi saa 1 mpaka saa hii saa 1 jioni kwa bunge la mwananchi Jacaranda. Hii ndio Kenya yenye tulikuwa tunataka. Hii ndio Kenya yenye tulikuwa tunataka. Kwa sababu hao watu wamekuanga tu wako Muthurwa wanasumbuana na Kanjo. Sisi tukienda maandamano, wajinga wengine wanatoka hapa town wanatuambia ati hao ni business community, wanatupiga turudi kwa nyumba, tunatuharibia biashara. My friend, nataka niwaambie Ojwang alikuwa mjaluo wetu na Ojwang alichukuliwa kutoka Homa Bay na akakuja kuuliwa Nairobi, na ndio kwa maana William Samoei Ruto alipeana 2 million kwa akaunti ya baba yake. Kama wewe unafikiri utatoka maandamano ili ulipwe, my friend, umejua Wakikuyu ni watu ambao wanajua kutafuta pesa. Sasa hii hata wanaweza toa vijana wao waende wazimu wakuje maandamano town wauliwe ili walipwe. My friend, nataka niwaambie kwa wale vijana ambao wanaenda maandamano, kwa wale vijana ambao wanaenda maandamano,
Itakuwa vibaya sana, itakuwa ni kukosea hii bunge heshima kama tutakaa hapa tuanze kuongea mambo ya jamii. Wakati watu wanaingia pale wanafanya maandamano, hawaandamani juu mtu ni Mkikuyu ama mtu ni Mjaluo. Kariuki amepigwa risasi ni Mkikuyu. Kuna kijana alipigwa risasi hapa Hapa Mweki ni Mkikuyu, lakini hatuangalii Ukikuyu, tunaangalia haki ya hao vijana. Juzi tu hapo wakati wa vijana wanapanga hiyo maandamano,
Order, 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 order. Order, order, order.
Oda bwana. Oda, oda.
Order,
Oda. Oda, oda. Oda.
Wangapi?
Oda, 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 oda. Oda Omos. Oda bwana.
order, order, order. Order, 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 order.
Sasa tunasema hivi Mr. Speaker.
Oya, oya, nyamazeni man.
Order, order, order. Hakuna maandamano, order.
Order, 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 order.
Ongea.
Sawa, Mr. Speaker, tunasema itakuwa mbaya sana,
Oya.
One.
itakuwa mbaya sana tukinarrow matter of national interest kwa kabila moja ama mbili.
Haya kidogo. Oya wanabunge, situnyamaze tusikize huyu jamaa. Hii nimeshinda. Nyamazeni. Haya ongea. Omos, Omos nyamaza bwana. Ama ukuje uongee naye basi.
Yule anasema criminal.
Omos kuja basi uongee.
Sasa amekaa chini. Endelea.
Sawa, ndio tunasema itakuwa mbaya sana wakati tutanarrow matter of national interest kwa jamii. Mimi wakati tunasimama hapa tunaona vijana wakati wanaandamana pale. Juzi tu kijana alitweet akiwa huko kwa mama yake akasema watu wataenda State House. Huyo kijana ako ndani saa hii, si ndio? Watu wanapigwa risasi hadharani, hatuoni askari hata mmoja ameshikwa na ile space ambayo wanatumia kushika vijana ambao wana correct hii serikali. Mimi ningeomba wakati tuna debate, wakati tunaongea, tuwekeni feelings kando na tuongee hii kitu, ukijua kesho itakuwa ni wewe, kesho itakuwa ni mtu mwingine. Nafurahia sana wakati watu wasimama hapa wanasema hii katiba na hii democracy ambayo tunaongea imeletwa na Raila Odinga, na kama yeye ndiye ameleta, mbona mtaki kuiutilize to the bitter end?
Oya nani? Sawa. Mr. Speaker,
Yes, yes.
order, order.
Order, order, order. Order, order, order. Before member, asante sana. Ile point umekuja nayo. It's a song that kila mtu wanga anaimba. But if you remember, this is not the first maandamano yenye imekuwa. This one. And ukikumbuka maandamano yenye imekuwa, kuna wanasiasa kutoka Mlima Kenya. Tunaweza quote vitu zenye walikuwa wanasema kwa parliament, national parliament. Moses Kuria, Kimani, anatoka Kimani Ichung'wah, kuna statement zenye walimake na Gachagua. Order, order.
Wewe.
Hakuna mambo ya ukabila tupunguze bwana.
Hey, hey, order, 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 order.
Not allowed. President hata wewe unajua juzi nilikuwa naongea mambo ya ukabila na president akaingia akakataa.
Order, order. Order, siusikize. Siusikize pale penye wewe.
Mambo ya ukabila tuache.
Nuru, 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 Nuru.
Hii ukabila ndio inazamia hata nje bwana.
We Nuru. Wewe unajua nataka kusema nini?
Hata mimi nilionya hapa juzi nikapigwa ya hii mambo ya ukabila.
Ah, Nuru tulia bwana. No. Nuru.
Kama juzi president hakunionya hapa.
Nuru. Nuru.
Msio mnavuta kamba ikienda kwenu. Sio kwa zoea.
Order, order, order.
Yule alikuwa maandamano ni mtu yule alikuwa huko.
Mr. Speaker, ongea na hawa. Wewe, umesema kuna
Juzi hapa spika nilikuwa naongea akanikataza.
Order, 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 order. Order, order. Order, order. Order. Order, order. Bwana.
Peleka ulevi huko.
Shida nini?
Oh, hata watu walifanye nini, nitasema ile kitu ambayo kwa roho yangu. Kwa sababu Mr. Speaker, juzi juzi hapa, hii ndio kwa maana, hiyo ndio kwa maana takangi huyu Mutalukanzu huyu. Huyu Pepe Kalle. Juzi juzi hapa akatoka hapa akatuambia tukienda maandamano na masufuria. Akasema kesho asubuhi mkiamuka mtanipata hapo town. Alikuwa anaenda kupatana na nani? Kuna mtoto yake alikuwa anaenda kupata huko. My friend, wacheni kutupima wazimu. Kama Mjaluo aliolewa na Mkikuyu alipigwa risasi, muandamane Mount Kenya, tuandamane Nyanza. Kila mtu amaandamane kwa mlango yake. Kwani Nairobi ndio nini ya maandamano? Mimi nataka niwaambie, Eri Ruto ako na roho mzuri, kwa sababu sasa hivi unaenda maandamano na amewakatia mpaka amewaletea SHA. Ukienda maandamano register SHA kwanza, kwa sababu anytime anything can happen. My friend, nataka kusema hivi, nataka kusema hivi, nataka kusema hivi, sisi yetu tumekuwa tukienda maandamano na SHA ikuwa, nyinyi at least yenu iko na SHA. Kwa hivyo mimi nasikia uchungu sana, kwa sababu saa hii ukihesabu Wajaluo na Waluhya wenye wamekufa kwa maandamano hii Kenya inafika hata 1000. Alafu unapata Mluhya mwingine pia anakuja hapa. My friend, mimi niliambiwa na mama yangu, njaa isiwahi fanya uuze nguo yako. Ati mtu anatumiwa 200 anastumu kabila yake. Kwa hii Kenya, mimi nataka kuambia Wakenya, hii siasa ya Kenya, politics about interest, na serikali ya Ruto ina serve interest ya Mjaluo, kwa sababu hizi vitu za Ruto sasa ametufanyia, hakuna serikali imewahi tufanyia. Kama sahii Mjaluo anaweza andika budget, Mjaluo anaweza soma budget, Mjaluo anaweza beba pesa ya Kenya yote, Mjaluo anaweza sanya ushuru, Mjaluo anaweza sima stima Nyanza. Nini tena tunataka? Nini tunataka? Nini tunataka?
Na yeye analinda hii
My friend, mimi nawaambia,
information. Malizia. Order, order.
order, order, order.
Malizia. Order, order, order.
Mimi namalizia nikisema hivi, mimi namalizia nikisema hivi, kuna mtu ambaye anatembea hapa Kenya na koti kubwa kubwa yenye haimtoshi, akisema ati 2027 na Ruto ni one term. Yeye anatabiri ya mwenzake na yeye hakutabiri yake half term. Mimi nataka niwaambie 2027 Ruto hahitaji kura ya mtu yoyote hapa Kenya. Ruto anahitaji kura ya watu watatu peke yake. Ruto anahitaji kura ya ndugu ya Ole Nyangapuo ambaye atamtangaza. Ruto anataka kura ya Wajaluo wenye watasimama nyuma yake na mawe akitangazwa. Alafu nataka kuambia Wakenya, raundi hii si lazima kura ya Ruto itangazwe Bomas. Hata Kibaki hakutangazwa Bomas. Raundi hii kura ya Ruto naenda kutangaza si Kondele, Migingo Island, katikati ya maji. Jaribu kuja utajua hujui. Wacheni mchezo hapa bwana, wacheni mchezo hapa.